Hello traders, tunaenda kuangalia kwa haraka pair ya VOLITALITY 10 1S na nimeiandaa, ni setup nimeituma kwenye group, kwa hiyo nasubiria entry hapa. Kwa hiyo nataka nizungumzie saikolojia hapa, jinsi walichofanya hapa. Kwa hizi zone nilikuwa nimezichora hapa hivi. Hapa tunaona itengeneza M setup wakashuka. Kwa hiyo kuna hii neck AM hapa walishuka, hawakuja kuretest. Pia kuna zone hii hapa, hii zone waliivunja pia. Kwa hiyo walipofika kwenye wakatengeneza lowest point hii hapa ndio nikapata. Kwa hiyo baada hii ilivyojitengeneza hii lowest point ndio nikachora hii trend line, lakini soko lilivyokuwa huku haikuwepo hii trend line. Kwa hiyo nimeiweka sasa hivi kwa sababu ni level ambayo high ambayo washaitengeneza, high ya kwanza hii, ya pili hapa. Kwa hiyo nimejoin point hii na hii ndio nimepata hii trend line. Kwa hiyo soko sasa hivi liko huku juu. Kwa hiyo ukiangalia tu saikolojia hapa, wakati wanapanda target yako maana iko kwenye zone hii ambao kwa sababu hii zone hapa, kwa sababu ya hii level hapa. Kwa hiyo wamepanda wakaivunja, wakashindwa kuretest hapa, wakaivunja wakaendelea kufanyaje? Kupanda. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa kwamba walivyoivunja hii maana yake ni nini? Maana yake wanaenda kutest neck ya nini? Ya hii M setup iliyokuwepo hapa. Kwa hiyo wamefika kweli, wametest kwa sababu wakati wanashuka hivi tuitegemea hapa wangedunda hapa warudi kutest afu washuke, lakini wakawa na momentum wakazidi kufanyaje? Kushuka. Hakukuwa na pullback ambayo ilienda kufanyika kwenye nini? Kwenye hii neck AM. Kwa hiyo lazima wafanyaje? Lazima tu watarudi. Ndio maana naambiaga lazima warudi, hata kama sio, kwa sababu hii ilitokea jana huu mshuko. Hawakurudi jana, lakini leo wamerudi. Umeona? Kwa hiyo lazima warudi waje kuretest hii kwa sababu ni significant zone ambao walikuwa wameivunja. Hawakurudi kufanyaje? Kuretest. Kwa hiyo wamerudi wameretest. Kwa hiyo hapa kuna hii trend line nimeichora pia, ambao ukiingia kwenye time frame ndogo utaiona. Point hii na hii nimejoin hapo, ambayo imekuja imejipa na hii hapa. Kwa hiyo saikolojia hapa pia tena unakuwa unajua kabisa kwamba aha, wamekuja kuretest tayari nini ile neckline ambao walifanyaje, waliivunjaga, ambao hawakurudi kuretest kwenye time frame ile ambayo ilikuwa naiangalia pale time frame kubwa. Kwa hiyo hapa unachosubiria hapa, maanake kama ulikosa entry hapa kwa mimi nasubiria at least wanivunjie hii trend line na waje wa close below hii level hapa. Nitafanyaje? Nitasell. Nitasell kwa sababu au hapa hivi wakirudi wakaja tena hapa kwenye zone hii itakuwa ni vizuri zaidi. Wakinipa confirmation nitafanyaje? Nitasell. Umeona? Nitasell. Kwa hiyo setup ya kwanza ambayo unakuwa unasubiria kusell, either warudi tena hapa waonyeshe rejection, unafanyaje? Una sell. Kwa sababu watakuwa wametengeneza M setup nyingine. Kwa hiyo una sell TP1 yako itakuwa hapa, TP2 itakuwa kwenye nini? Kwenye hiyo trend line. Au wasiporudi wakawa na momentum, watarudi mpaka somewhere here. Wakionyesha rejection hapa, wakarudi kuretest hii nani, hii trend line hiyo hapo. Ukipata entry unafanyaje? Una sell pia mpaka hapa. Umeona? Au pia wanaweza kawa na momentum wakapush, wasirudi kuretest wala nini, wakapush tu moja kwa moja hadi kwenye hii trend line, then wakarudi kuretest nini hii zone tu ya kawaida, wasije kuretest hii trend line, then wakafanyaje? Wakashuka pia, wakashuka wakavunja mpaka nini hii trend line. Lakini kimsingi wakirudi hivi, ukipata entry hapa kusell, TP1 itakuwa hapa hapa, kwa sababu una uhakika kwamba, kwa sababu anaweza kafika hapa akadunda kama ametengeneza W setup wapande. Umeona? Kwa hiyo TP1 itakuwa hapa. Wakivunja basi huku utatafuta TP2 itakuwa wapi? Umeona? Kwa hiyo lakini kimsingi hizo ndo setup za kusell kwenye hii pair unazovizia. Eza warudi hapa juu, nikipata entry nitasell kwa sababu najua wamekuja kuretest kwenye neck. Kwa hiyo kama wanashuka, maana yake wanaendelea kushuka, wataendelea kushuka. Au washuke warudi hapa waje kudunda kwenye hii trend line pia nitasell. Au warudi hadi huku waje warudi hapa waonyeshe tena rejection nitasell. Kwa hiyo hizo ndo possible entry za kusell ambazo zipo hapa. Ziko very clear.